Ni kitu gani hichi ambacho nataka kumwambia mama?
No, wala wewe hupaswi kuwa na wasiwasi. Usijali, wala sio ishu ya ajabu sana, ni mambo tu ya kawaida.
Really?
Lakini nadhani hata yeye mama yako atafurahi kuniona kwa sababu
Lakini mi naona hizi zote ni changamoto tu, kwa sababu hakunaga mafanikio ambayo yanakuja kirahisi rahisi tu, kwamba leo utalala maskini utaamka tajiri. No.
Kweli.
Na
Au huyu Dr. Desire huyu ndo anayetaka kuharibu furaha ya hii familia?
Sasa sijui Dr. Desire anaingiaje hapo. Yaani mtu ambaye hata simuwazii wala kumfikiria na hata hanivutii.
Nacho mimi ndo kuja kukaa na mama pale. Come on.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi.
Kama nilivyowaambia. Lazima nita sawa. Nitakupigia. Nitakupigia.
Samahani, naomba kuongea nawe kidogo.
Unasemaje?
Mama, samahani. Nimekosa, sitarudia tena. Sikujua kama ningefanya vitu ambavyo vingekukwaza. Nilijiona nina haki ya kujua ukweli kuhusu wewe na familia yangu. Kumbe sikutakiwa kufanya hivi. Sababu kama hukutaka kuniambia, ina maana sikutakiwa kujua. No, sorry mom.
Nimekusamehe. Na sitaki urudie tena huo upumbavu wako.
Sawa mama. Naomba usione kama nakuchukia au nakudharau. I'm truly sorry mama.
Nimekusikia bana. Nishakusamehe.
wewe, mbona hii chai haijakamilika? Mzee yuko wapi?
Ameamka alfajiri sana. Amesema ana kazi za asubuhi asubuhi ofisini, kwa hiyo yeye atakunywa huku chai.
Okay. Hivi unajisikiaje kuwa wewe ndio mtu ambaye unapewa maelekezo yote humu ndani, ilhali kwamba wewe sio familia hapa? Hapa sio kwenu wala hii nyumba haikuhusu. Unajikuta nani labda?
Hivi Lorenzo, kwani mimi na wewe tuna ugomvi? Mbona kama unanichukia sana?
Mimi? Mimi Lorenzo? My friend, listen. Haijawahi kutokea wala haitotokea mimi kuwa na ugomvi na mtu kama wewe.
Sigombani na wanawake wachafu. Sigombani na wanawake wa shamba. Nimeuliza swali, nahitaji jibu.
Sawa, nisikilize. Mimi naona ameniambia kawaida tu. Wala sio kama na umuhimu sana humu ndani. Ila ni kwa sababu mimi ndo nawahi kuamka kuliko mtu yoyote.
Unajitahidi sana kufanya kazi zako vizuri, na nakupongeza sana kwa kazi za ziada ambazo unapenda kuzifanya, kwa sababu kuna manufaa unayapata, si ndio? Hivi nyinyi wanawake wa siku hizi mna matatizo gani? Mbona mridhiki nyinyi? Mkoje?
Unanikosea sana. Mimi sio mwanamke wa hivyo. Na wala sipo kwenye hayo mawazo yako unayoyafikiria. Namheshimu sana mzee wako. Tafadhali, naomba tusivunjiane heshima basi.
You say so. Hicho endelea kufanya unayofanya, ila tu nakwambia kitu kimoja kwamba mipango yako unayojaribu kuifanya humu ndani haiwezi kufanikiwa, na ni kwa sababu moja tu kubwa: sikupendi, sikutaki, sikuhitaji na kuchukia. Sitaki uwe karibu na babangu. Koma. Cha yenyewe mbaya.
What are you doing here?
Bro, bro, I don't know what to say, lakini sio kama ulichokiona hapa. Ameingia muda si mrefu hapa, nilikuwa namsikiliza.
George, George, if I was you,
Bro, hata sikutanii unajua. Na wala usifike huko unajua. Nasi mimi namchukulia kama mdogo wangu tu.
mdogo wako, eti sisi tunahangaika day and night kumtafuta. Nyie kumbe mmekaa humu ndani tu mnatuenjoy.
Kaka, em kuwa basi na moyo wa kuamini watu wengine. Anachokwambia George ndo cha ukweli. Yaani hapa nilipo ndo nimeingia.
Bora mwambie, okay.
Nancy, usiongee chochote. Mimi ni mtu mzima. Usinifanye kama katuni, mimi sio mjinga. Nimeshaona kila kitu.
Bro, alikuwa
George, George, George. Unakumbuka siku ile nilivyokuja hapa? Nikawa nasikia masotojo sotojo yananukia.
Sikilize, unanihukumu tu. Nancy ameingia muda si mrefu hapa. Ameingia na bajaji. Ndio nilikuwa namsikiliza ili niweze kumsaidia.
Ah, bajaji. Wewe una kitu gani cha kumsaidia Nancy? Kitu gani unacho cha kumsaidia Nancy?
Naona uko busy kweli hapo na mambo yako.
Nimeingia kutoka mazoezini. Shikamoo.
Marahaba, vipi? Leo una ratiba gani?
Sina ratiba ya kutoka lakini nina kazi. I think nitafanyia tu hapa nyumbani.
Oh, basi itakuwa vizuri.
Yeah.
Kwa sababu event planner wenu leo ndo atakuja hapa.
Okay.
Colors naomba zibaki vile vile kama nilivyokuwa nimesema. Red and white. Labda kama mtataka kubadilisha kidogo tu, mtaweka na gold.
Lakini kwa nini mimi mawazo yangu yasiheshimiwe mama?
Najua kama umeshakuwa mtu mzima na una uwezo wa kujichagulia kitu cha kufanya wewe mwenyewe, au unaweza ukachagua nini unataka ufanye. Lakini nakukumbusha tu kama huyu Misa sikukuchagulia mimi, ulimchagua wewe mwenyewe. Na wewe mwenyewe ndio ulikuwa unatuhimiza hapa ili swala la ndoa lifanyike kwa haraka. Kwa hiyo huyo Misa ndio utakayemuoa. Na mimi ndio nilompa baraka zangu, kwa sababu hujawahi kunionyesha mtu mwingine.
Nafikiri hapo ndio mnaposhindwa kunielewa.
Wewe ndio unielewi. Kama nilivyokuwa nimeshakwambia, mimi ni mama yako na 50% tu ya kukuchagulia mwanamke gani ambaye anafaa wewe umuoe. Na sio wewe peke yako, katika watoto wangu wote msifikirie kama atatokea mtu aolewe tu na mtu anayemtaka yeye au aoe tu mtu anayemtaka yeye bila mimi mwenyewe kufuatilia. Kwa hiyo Misa ndio utakayemuoa, utake usitake.
Nakuelewa, lakini unajua mambo ni ya kizamani sana mama, na yalikuwa yanafanywa na watu ambao hawakusoma, hawana elimu kabisa. Sio mtu kama wewe ambaye una elimu. Yaani inashangaza kufikiria hivyo unavyofikiria mama. Yaani mimi nafikiri kwamba ingewezekana ningepewa nafasi niyatatue haya mambo mwenyewe, mnipe tu nafasi, lakini the way unavyonifanyia hivi, do you think ni vizuri?
Labda nikwambie kitu. Kuna vitu ambavyo wewe huvifahamu. Unajua mtu anapokuwa kiongozi ama nyinyi mnaoishi katika himaya ya kiongozi, kuna vitu vingi sana ama kuna sheria zinazopangwa. Kwa hiyo mimi kuna vitu ambavyo nimevifuatilia na vimeniridhisha. Kwa hiyo ninachokiamua ina maana nakifahamu. Sisi watu wa aina yetu sisi hatuna uhuru kabisa wa kufanya tu kila tunachokitaka.
Unajua mimi sijakataa kuhusu Misa. Nilichokiomba mimi ni nafasi tu ili niweze kufanya vitu ambavyo baadaye kama ni majuto yawe ya kwangu mimi mwenyewe, isikuhusishe wala kumhusisha mtu mwingine kwenye majuto yangu. I just need a chance.
Sasa nikupe nafasi vipi? Si unakumbuka yaliyotokea wakati ule?
Yeah.
Kwa yule Shami. Mpaka amepotea mtoto wa watu bila hata kupata ndoa. Hivi hivi umekaa naye we. Sasa unataka umpoteze tena na Misa wakati tumeshamfuatilia sasa hivi nafika mwaka na tumejiridhisha naye. Huyu ndio utakayemuoa.
Sijasema simuhitaji Misa. Nampenda sana, ila kuna vitu ambavyo mimi kama mwanaume naviona sivielewi kuhusu Misa. Ndio vinafanya moyo wangu unakuwa mzito. Upande wa pili wa Misa unaogopesha sana, ni hatari.
Karma, oh karma.
Hello, my son.
She's been without a mother and father for a few years. I just want this to be special for her. That's all.
You are going to Tanzania.
Ndugu rafiki zako tunasema happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, to you. Happy birthday to you.
Look at how long your hair is. Your dad wasn't lying when he said you're the spitting image of your mother, was he?
I sleep with other women. Do you know that you're very beautiful?
Thank you.
I prefer young girls.
I'm telling you, Dad, she hates me.
No! I've heard enough now, Nikiki.
Is everything okay at home? Who do you stay with?
What is at your hands?
Why don't you ask your boyfriend to take you to the hospital?
I spoke to Dalia. She told me what's been going on. You are a disgusting human being.
You cannot come into my house and speak to me like that.
Don't worry, I'm not staying. Send my regards to Louis.
I just want the best for her. I could never harm her.
I think your father did what he did because he cares about you.
Mom, can you step aside, please?
She beats me all the time. Every time. I can't do anything right.
Shungu!
Yeah.
And
this is hers. She cannot eat chicken. She's allergic.
It has been alleged that Shungu has been mistreating your daughter. Mr. Mwamba is accused of child abuse.
Shut up!
Little, I'll give you money.
I don't
Don't tell anybody. Please, please, please.
I don't want your money. I'm gonna tell my dad.
No, Nikki, Nikki, Nikki.
I'm gonna tell my dad.
A Life to Regret sasa inarushwa kwenye app ya BJB Films. Nenda ujitazamie movies za kibongo na za nchi mbalimbali. Ushindwe wewe kuenjoy movies kali kutoka app ya BJB Films.
Karma, oh karma, karma.
Hivi huwezi kuvaa nguo ambazo za heshima kuliko kuvaa nguo zinazokuonyesha umbile lako hivyo?
Geoffrey, hizi nguo mimi navaa kila siku humu ndani na haujawahi kuongea hata siku moja, ila kwa sababu leo na hiyo miasira yako, basi hizi nguo zimegeuka kwa nguo mbaya, si ndio?
Unajua Nandi, kuna nguo ukivaa, hata mtu akikuona anasema huyu yes, huyu mke wa mtu. Kuliko nguo unavaa nguo za kimalaya namna hiyo, eh?
Unajua mimi kuna muda huwa napata ukakasi kabisa na hiyo elimu yako. Na hisi wewe unaenda darasani kwa ajili ya kutoa ujinga na sio kuelimika.
Kama hutobadili hizo nguo leo, hutoki humu ndani. Na after all, nilisema sitaki kuongea na wewe, usinisemeshe.
He? Kwa nini ambaye ameanza kuongelesha? Si ni wewe neno gugu lako lisiokuwa na maana. Umerudisha ndani matatu tatu kubadilisha nguo. Mimi nimekuwa mdoli wa dukani, kila nguo nivae mimi.
Ni hali yako. Kabadilishe nguo ili utoke au endelee kubishana na mimi hapa, kwa sababu sitakusikiliza.
Sibadilishi hizi nguo. Na leo humu ndani nitatoka. Kama unataka kunipiga, nipige mpaka uniue. Lakini kutoka humu ndani nitatoka. Nimechoka bwana mambo yako.
Ishia hapo hapo.
Nimefanyaje tena?
Unajua Kivu, nikiamua kukuadhibu huwa sitanii. Sawa? Sitaki maneno yako, sitaki longolongo zako sasa hivi. Nataka unipeleke ulipovipeleka vile vitu.
Yaani hata maji sijaomba, ndio kwanza nafika, hata kupumzika sijapumzika. Maneno yashaanza. Au hii nyumba tupo vitani jamani huko? Eh? Usikute labda tupo Vietnam au Mogadishu tena mimabomu inalipuka, maana kila siku maneno. Ah bwana, mimi nitashindwa. Nashindwa.
Usijitoe ufahamu. Sawa? Umenielewa vizuri sana. Ninachotaka mguu wako mguu wangu mpaka ulipopeleka vile vitu.
Hivyo una akili wewe? Una akili? Sasa mimi ile TV nibaki nayo mpaka leo ya nini? Itanisaidia kitu gani? Au umesikia mimi nataka nifungue banda la mpira tena? Nasubiri ligi ya Europa, eh? Sikiza nikwambie, mimi vitu nishavipiga bei kitambo. Yaani sina hata kimoja, nishaviuza.
Unasemaje wewe? Eh? Umeviuza?
Mbona kupigana tena?
Sasa sikia nikwambie. Utanipeleka ulipoviuza hivyo vitu, nivichukue vitu vyangu, alafu wewe na wewe mtu mwenzio mtajiona wenyewe. Mtalipana lipana vipi?
Hivi unajua unaweza ukaniumiza tu mimi bure. Nishakwambia mimi vitu nimeviuza, sina kitu hapa.
Sasa Kivu, uuze vitu vya kwako? Eh? Au umekuja mbazi wewe?
Ae. Kwa hiyo wewe hela uliochukua wewe na mama yako, ulitaka mimi nilipeje? Zile hela ulizokuja kuchukua pale tumetunzana puka puka pale, ulipokuja kuzichukua mkaichukua tena kama ya kwenu mihela yote ile mihela puka puka, na kwamba tumetunzana mkaichukua ya kwenu ile.
Sawa. Kwa hiyo kumbe umethibitisha kama kweli wewe.
Bwana tusitishane.
Umeuza vitu. Subiri wewe.
Kwanza jamani.
Usikie nikwambie sasa leo utaenda kukutana na majeruhi wenzio.
Jamani, mambo ya kuona tena.
Haya, nataka kujua wa upande wa pili wa Misa.
Mama, Misa ni mwanamke ambaye very rude, hana simile, akitaka jambo lake lifanyike kwa wakati huo ni huo huo, hana subira. Ni mwanamke ambaye ana kiburi, na hivi vitu vyote ambavyo mimi nakwambia hauwezi kuvijua wewe kwa sababu hajavionyesha kwako, anavionyesha kwangu. Sasa huyu ni mwanamke wa aina gani ambaye mtu anaweza kukurupuka tu kamuoa?
Bado hujanishawishi. Kwa sababu mimi naamini zaidi katika uaminifu. Haya masuala mengine ni madogo tu ya kuvumiliana na kufundishana taratibu.
Ndiyo mama, hatuna mutual understanding na Misa. Unafikiri kweli tunaweza kujenga familia? How? Huyu ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kukutukana katikati ya hadhira. Huyu ni mwanamke ambaye atakujibu vyovyote anavyotaka. Huyu ni mwanamke ambaye anakurupuka katika kila maamuzi yake, na huwa mambo mengi anayofanya anajificha tu kwenye machozi yani.
How do you expect me, ma? Natafakari, nafikiria kwamba unawezaje kukaa na mtu kama huyu?
Katika hayo yote uliokuwa umeongea hapa, hakuna kubwa hata moja litakalotufanya sisi tubadili nia kutaka kumwoa Hamisa. Ndoa iko pale pale kama jinsi ilivyokuwa imepangwa. Sitaki ujinga mimi.
Ma, are you serious?
Yes, ndoa iko pale pale. Na kati ya hivi ulivyovisema, hakuna hata kimoja kipi ambacho hakipo chini ya jua. Kama ni tabia, kila mtu anaza kwake. Cha muhimu ni kuvumiliana tu ili isije katokea usaliti huko siku za baadaye. Haya bwana, ngoja mimi niende zangu.
Kaka, kama utaendelea kumtreat George the way unavyomtreat, yaani kama ukijua kwamba hautokuja kuniona tena milele.
Umeona? Umesikia maneno yake huyo? Umeona maneno yenu? Yeye ni wapenzi. Si umeona hapo panic? Umesikia maneno yake anavyoongea huyo? Yeye ni wapenzi nakwambia toka mwanzo.
Okay, fine. Mimi na George ni wapenzi. So wewe unataka nini? Unatakaje?
Sikia. Sitaki mambo na wewe, okay? Just shut up. Beba cha kwako chochote kilichopo hapa kwenye gari. Twende nyumbani ukamuulize mama ujinga wako wote ulikuwa unaofanya hapa. Umesikia?
Mimi nilikuwa naondoka kwa utaratibu wangu na sio utaratibu wako wewe. Sawa. So stop forcing me. Unaweza ukaendelea na kilichokuleta.
Nancy. Nancy. Wewe nenda nyumbani tu, usijali. Sasa mimi nasi ndo najua kweli, sawa?
George, asante sana kwa msaada wako.
It's okay.
Nashukuru sana.
It's okay,
Nikifika nyumbani nitakutumia hela yako ulionilipia bajaji. Na pia naomba unisamehe mimi kwa kusababishia matatizo.
it's okay.
Ha, msifikiri mimi sina akili. This is the worst cinema I've seen in my life. Work, work. Siku nyingine try something better. George, mimi na wewe hatujamalizana. Wewe nini? Tuondoke huko. Twende nyumbani. Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Twende nyumbani.
Naona umeweza kuniwasha Nandi. Sasa kama kuna mtu amekutuma unajibu mimi kwa dharau, kampe salamu zangu.
Na wewe uende ukamwambia huyo mwanamke anayekupa jeuri unipige na kunidharau mimi mkeo. Aendelee. Anakaribia kufanikiwa. Nipige na kiasi utakavyo.
Mjomba, sijapenda uamuzi uliochukua na wala sijafurahishwa nao kabisa yani. Ila nitaongea na dada nijue ugumu uko wapi.
Kiukweli mjomba, mimi nimeshakata tamaa kuhusu hili swala. Nimeamua tu kumwachia mama. Siku atakapoamua yeye kuniambia nitashukuru.
Unajua mama yako sio kwamba hataki kukuambia, ila anachofia yeye utapokea vipi yale atakayokueleza yakiwa ni mazuri ama mabaya.
Sasa mjomba, huo utayari ni utayari gani? Na kama we pia mjomba unajua, si uniambie tu. Mbona mnanificha wote? Maana sasa hivi imefika point mpaka nasikia kabisa kwamba mama nikimsogelea ananikwepa. Anahisi kwamba masaa yote mimi nataka kumuuliza swala hilo hilo moja. Nakosa amani hata na mimi pia nachoka.
Ninachokijua mimi kuhusu wewe ni sehemu ndogo sana, na hata nikikueleza nitazidi kukuchanganya. Utabaki na maswali mengi ambayo hayana majibu, alafu utarudi kule kule wakati wewe hapo ulipo unahitaji majibu ya kina kabisa, na mwenye uwezo wa kukuambia ukweli kabisa ni mmoja tu. Ndio maana mimi huwa nagombana sana na dada.
Kuna muda huwaga najiuliza sijui nimeokotwa au nimekuja tu kwenye hii dunia kimiujiza. Nashindwa kuelewa mjomba, nashindwa kuelewa.
Kwa nini? Hayo maswali yako yote hayo, ipo siku hii moja tu yatapata majibu,
Haya, ipo siku. Acha tuisubirie hiyo siku isiyojulikana.
na wala haiko mbali. Unajua hata mama yako mwenyewe sio kwamba anafurahishwa na hilo jambo, hapana. Ila ngoja mimi nikupe siri. Sikiliza nikwambie mjomba, wewe tafuta pesa, Tengeneza maisha yako au vipi? Tengeneza maisha yako vizuri yaonekane. Yakishaonekana, yeye mwenyewe atakwambia tu.
Nimeanza kupata picha kwamba historia yangu itakuwa ni historia yenye machungu sana, kwa sababu hata nikijaribisha kumuuliza msimuliaji huwa anapata majonzi hata kabla hajaanza kunisimulia. Ila mjomba, nitakwambia kitu, iko siku nitafanya maamuzi magumu sana, mtashangaa. Nakwambia mjomba, mtashangaa.
Oh, Madam Veronica. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Yaani Sinde, umenifanya nimepona maumivu yangu bila dawa.
Na. Kwa nini?
Umenipa habari njema sana. Umenipa taarifa nzuri. Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi hatakiwi kabisa ndani ya chama?
Suzana. Kabisa. Kabisa yani. Nakupa mfano mmoja tu. Juzi tulikuwa na mkutano pale ofisini. Wakawa wanachagua mtu wa kusimamia wageni. Basi tukapiga kura za kiutani utani tu.
Ndio.
Alitupwa kule.
We, usiniambie.
Chali. Utaamini?
Ina maana amefikia hapo, yani amekuwa na hali ngumu kiasi hicho kwa upande wake.
Kabisa sana sana. Yaani nakwambia nyota yake sasa hivi imefifia kabisa. Ule mvuto alikuwa nao wakati ule wa kura za maoni haupo tena. Haupo.
Safi. Safi. Sasa nikwambie Sinde, wale wazee wale tuwashikilie.
Niambie.
Wale wazee tuliowapa kazi ya kumporomosha tuwashikilie, kwa sababu sasa hivi kazi yao inazaa matunda.
Sana.
Yaani tuwashikilie wale wazee wasitutoke.
Sana. Sana. Yaani nakwambiaje? Madam Suzana sasa hivi habari yake kwisha kabisa, kwisha. Hana kitu. Mimi nawaza mkutano wa taifa tu. Lakini kuhusiana na yeye
Wewe umjui. Yule mwanamke ni mkavu. Yaani atakuja na atajifanya kama hakuna kitu kilichotokea.
kweli.
Unamjua Susan wewe?
Lakini Madam Veronica, inategemea na mapokeo ya watu wako.
Yeah. Mimi naviona kwa sasa sisi tuongeze nguvu katika miradi yetu ya nje ili tujiimarishe vizuri katika uchaguzi ujao.
Hilo ndo ambalo mimi nilikuwa nataka nikwambie.
Au wewe unasemaje? Alafu vipi na wale watu? Hivyo walishasafiri?
Watu gani?
Si wale watu niliokuwa nimekwambia siku zile, alafu
Aya. Derek aliwafukuza wote.
kawafukuza? Aisha.
Naomba ujitahidi kupanga safu nzuri. Tena panga vijana, vijana ndio wanafanya kazi.
Njoo ingia.
Nasi, subiri nitakupigia. Bora umerudi mwanangu. Ulikuwa wapi? Umenipa wasiwasi sana mimi mama yako.
Aya, mweleze mama yako ulipokuwa. Siku zote hizi tunakutafuta mchana usiku hatulali kwa ajili yako. Mwambie ulikuwa wapi sasa.
Sasa mimi nimueleze nini? Unakoamini wewe kwamba ulikuwa nikuta ndo nilikokuwepo, basi wewe ndo umueleze.
Nancy, usinijibu jeuri. Unasikia? Unajua nakupenda kuliko maisha yangu and you know that. But when it comes to your life, sitaki ujinga kabisa.
Kwa hiyo umefika nyumbani ndo unajifanya unataka mimi niongee. Mbona kwa nikotoka kutaka kunipa ruhusa ya kuongea? Kwa hiyo nategemea hapa mimi ndo nitaongea. Siongee kitu chochote.
Hapa utaongea Nancy, na utaongea kila kitu from A to Z. Kama ni huyo mjinga ndo alikurubuni ukaishi naye huko kwake, or if it was your plan from the beginning, na kwa nini uliondoka?
Yaani siongei kitu chochote. Over my dead body. Sitosema kitu chochote kile.
Mbona mnanichanganya akili nyie watoto? Mmetoana wapi? Afu na mbona mnagombana?
Mama, Nancy amekuwa na tabia za kipumbavu sana, yani huwezi kuamini. Wewe unaweza kuamini mama nimemkuta kwa George?
George? Ndo nani huyo George?
George mshikaji fulani hivi, mshikaji tu Mission Town, anaishwa nini? Jamaa mmoja tu hivi tunamtumia, sio kama utakuwa unamkumbuka. Tunamtumiaga Sengeli tukihitaji magari. Yupo tu, umemsahau mama?
Yule George wanamuita George wa mambo mengi?
Huyo.
Dunia nzima mapolisi wote mimi washikaji zangu. Kwanza hatujai kuzuliana, eh? Hatujai kugombana kwa jambo lolote lile. Unafikiri naogopa? Hata siogopi yani.
Kama au polisi wote ni washikaji zako, sawa? Twende wakakusaidia kulipa pesa, sawa? Ili mali sisi tukuache wewe mshenzi. Hakuna anayetaka kukujisumbua kwa ajili yako. Tushakuchoka.
Bwana Yesu jali.
Twende.
Mimi naogopa, mimi hata siogopi. Eh? Mudi yake.
Kivu.
Niambie mshikaji wangu.
Vipi tena huku? Ushaharibu kama kawaida yako.
Ah, kaka yangu huyu ana mind yani vitu vidocho, vitu vidogo yani ana mind. Vipi leo shift uko nani? Sela au Anodi?
Shift upo sele. Sema kipindi hiki inabidi tukuweke ndani kidogo ushike adabu yako. Namsumbua mno kakako.
Kabisa.
Sasa nani anajali? Nani anaogopa? Sehemu kama hizi za kuja kusafisha nyota, Kivu mipesa lazima nije hapa nije kutia saini kusafisha nyota. Wewe unataka kusafisha nyota wapi? Eh? Mimi hapa tasikatete na niko hapa nyumbani, yani makao yenyewe nyumbani hapa. Ah, mimi hata siogopi.
Pilimpetuka yupo ndani.
Eh? Chikunde mbaya, mara Chikunde pia ameniambia anataka kufanya balaa lake moja. Vipi Chikunde mbaya?
Chikunde mbaya yupo ndani, alishaharibu kama kawaida yenu.
Lazima tuje kutia saini. Haya, Chikunde yupo ndani hapa.
Usinipotezee muda Kivu.
Mimi nani? Mimi nani?
Usinipotezee muda Kivu. Twende hivi.
Jamani nishike vizuri. Hapa nyumbani nakwambia.
Nashindwa kujua hata hapa kuanzia, Shem. Nimekusikiliza sana sana, lakini napata shida kuamini ambao unaniambia. Derek ni kakaangu, namjua vyema na najua jinsi gani anavyokupenda. Yaani anaanzaje tu kuchange from nowhere?
I don't know Kiza. Sielewi kwa nini Derek amebadilika kiasi hiki. Nimejaribu japo kumfuatilia nijue labda kuna chochote, lakini sikugundua chochote kibaya.
Lazima kuna kitu. Hawezi kuchange tu from nowhere, yaani bila sababu za msingi. Unajua mimi naongea vitu vingi sana na Derek, na kama kuna kitu ambacho amekuwa akikiongea mara kwa mara, naweza kusema ni kama ndoto yake, basi ni kufanya kwa mke wake wa halali. Sasa haya ambayo unaniambia Shem, da, yanipa maswali mengi sana.
Nimejaribu kuwaza, kufikiria labda kuna chochote nimemkosea. Hapana. Na ndio maana nimekuita ili nijue labda huenda kuna jambo lolote la kifamilia ambalo limemfanya yeye akachange.
No, nyumbani mwao tuko sawa. Yaani kama kuna tatizo basi itakuwa ni tatizo lake binafsi. Na unamjua Derek, huwa hana kona kona, angeshaniambia siku nyingi sana.
Basi naomba nikuombe kitu kimoja Shem. Hebu jaribu kumfuatilia Derek kwa umakini. Na kama kuna kitu, sidhani kama nitaweza kuishi bila Derek. Nipo kwenye wakati mgumu sana.
Usijali Shem, mimi nitaongea naye. Najua hakuna shida kubwa, na hata kama atakuwa na tatizo basi haliwezi kukuwa ndo sababu ya kuharibu mahusiano yenu.
Naomba nikushukuru kwa muda wako. Asante.
You're welcome.
Hello, Derek. Salama mzima. Oh yeah, we can talk. Sasa hivi na nafasi. Oh, okay. Nakusikiliza wewe. You just tell me. Oh, tena as a matter of fact, leo niko off. Kwa hiyo wewe utaniambia tu when exactly na where exactly tunaweza tukakutana. Okay, sawa. Asante. Alright, bye bye.
Nasi mwanangu, ulifuata nini kwa huyo muhuni? George muhuni hamna mtu asiyemjua.
Kwanza mama, naomba unisamehe sana kwa kitendo ambacho nimekifanya. Unajua mama, sikuwa sawa kabisa. Yaani na mpaka sasa hivi siko sawa kabisa mama.
Nataka kujua kutoka kwako. Nataka uniambie ni kitu gani kilichokupata mpaka ukaamua kutoka nyumbani na kwenda kukutwa kwa huyo mshenzi.
Mama, mimi nitakuwa huru tukiongea tu wawili, mimi na wewe. Unajua mambo mengine ni ya kike zaidi. Sasa mimi siko huru kuongea mbele ya mwanao.
We, unajua madudu unayoyafanya. Ndio maana hutaki kuongea uongo mbele yangu. Unajua nitakushtukia ujinga wako wote. Sio?
Afu kaka, unajua nakuheshimu sana. Nakuheshimu na sitaki tuvunjiane heshima. Hivi unalijua hilo? Wewe unajua mimi napitia kipindi gani? Mama, mwambie mwanao aniache.
Hauna kipindi chochote, una lolote ulichopitia kigumu ambacho ni kipya hapa duniani. Unasikia? Yaani wewe unachotaka wewe umpe mama pressure, ashindwe kufanya majukumu yake. Wewe nani wewe? Kila siku tunakuongelea wewe tu. Kila siku wewe tu. Wewe nani wewe?
Rahim, hebu mwache, nitaongea naye mimi mwenyewe. Kama kuna kitu ambacho natakiwa ukijue nitakwambia mimi.
Mama, Nancy sio kwamba ana utoto kihivyo. Unaelewa mama? Kuna wasichana kibao umri wake wako mtaani kuendelea majukumu yao. Sema huyu unamlea kama yani kama yai. Itakuja kukosti siku moja. Mimi nakwambia. Mark my words mama, itakuja kukosti. Mimi nende zangu tu, maana nikimwangalia anazidi kumtia hasira tu.
Ah, mwanangu, hamna shida, tutaongea.
Afu na wewe Nancy, mwambie kabisa yule muuni wako. Unanisikia? Nisikilize vizuri. Mwambie ujinga wake wote nishaujua. Na kama sipo achana na wewe, kitu nitakachomfanyia hatuamini maisha yake.
Sasa kama wewe umeshindwa kumwambia, mimi nitawezaje kumwambia? Wewe si ndo namudu?
Nasi.
BJB Film, the app that streams high quality and affordable African movies and TV shows. The only app you can rely on. Watch movies from anywhere in the world. Pay using mobile money.
We be working so hard. Now we see it on top. We never play. End of the day,
What are you waiting for? Enjoy high quality movies from BJB Films app.
feeling like a heavyweight. We celebrate.
Download it now from Google Play Store and App Store.
Amewafukuza kazi kwa kosa gani? Na kwa nini hakuniambia sasa?
Mimi nilijua mmejadiliana na ndio mkafikia mwafaka huo, kwa sababu kiukweli hata mimi nimeshangazwa sana.
Of course, kwa sababu mimi na yeye tunajadiliana vitu vingi. Na tulichojadiliana yeye aliniambia tu kama kuna mapungufu, lakini sio kufikia kuwafukuza kazi hawa wanaosimamia miradi. Aliniambia kuna mapungufu ameyaona na atafanya mabadiliko makubwa. Basi
Basi mabadiliko yenyewe ndo hayo.
huyu Derek huyu, yaani namuona kabisa sasa hivi ana matatizo. Anafanya maamuzi bila kunishirikisha. Kwa nini?
Madam, vijana ndivyo walivyo. Lakini hajafanya vibaya sana, ingawa mimi sikupenda kwa kweli. Unajua, Watu kabla hujawafukuza unawapa nafasi ya kujieleza kwa nini walishindwa kutekeleza majukumu yao kwa wakati.
Yes.
Wakati mwingine hujui changamoto gani wamekutana nazo.
Amefanya vibaya. Amekosea. Lakini nitaongea naye.
Basi naomba ratiba ya kazi zetu za nje ili niweze kukuacha uendelee na mambo ya kazi za serikali.
Sinde, naomba unipe muda.
Naam. Sawa.
Kwa sababu hivi vitu vimenichanganya. Vimenichanganya sana. Naomba unipe muda.
Oh, hi.
Hello.
Hi. Hi.
Hi.
Mambo.
Safi mzima.
Salama, karibu.
Asante.
Karibu.
I hope I'm not late.
No, no, it's okay.
Nimechelewa only 10 minutes, right?
Hata mimi nimeingia sasa hivi.
Oh, really?
Yeah. Tumechelewa. Have a seat.
Ah, thank you.
Yeah. How are things?
Great.
You look stunning.
Thank you. You don't look so bad yourself.
Thank you. So you would like to get something to drink or something?
Yeah, sure, sure.
Samani, excuse me. You go first.
Habari.
Salama.
Karibuni.
Asante. Mna cappuccino?
Yes, tunayo.
Naomba niletee.
Mimi wananiita Mr. Sweet. And napenda chai lakini sweet. Chai ya maziwa vijiko vitatu vya sukari. Yeah? Asante.
That's not good for your health.
Sweet.
Oh, okay.
Sweet. That's what they say.
Okay.
Yeah, so bila kupoteza muda, nimekuita hapa kujadili mambo machache kuhusiana na ofa yetu.
Okay.
Kujua umefikia wapi mpaka sasa.
Actually, nilikuwa nimepanga this weekend nije kumwona mama cause the other day nilivyokuja nilimwomba kama siku mbili tatu ili niweze kufikiria and then I will get back to her.
Well, now that I'm here, unaweza kunipa mimi hiyo feedback, alafu nimpelekee mama, sio lazima tena kumwona.
Okay.
Yeah?
Lakini since this is your meeting, acha nikusikilize wewe and then nitakwambia.
Yeah. Uh-huh. All right. So, kwanza nihitaji kujua kama umeafikiana na ofa yetu, lakini ningependa kukuomba sana sana sana, yaani hata kama hautaweza kufanya full time, basi part time, ili uweze kutusaidia kwa sababu tuna wagonjwa wengi na kweli inakuwa ni okay, asante. Asante.
Asante. Oh, thank you.
Asante. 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 Yeah, tuna uhitaji mkubwa sana. Tunapata wagonjwa wengi sana almost every day ambao wanatamani kumwona daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, but since we don't have, it becomes a problem big time. So that's why nikaona kwamba nikuite tuzungumze, alafu nikupe ofa yetu mpya ambayo basically ni kukuomba wewe kama siku mbili au tatu in a week, you can pick any day, ambayo unaweza kuja hospitali kuwaona wagonjwa and then yeah, we take it from there.
Well, it's not a bad thing. Tunaweza tukaanza na hiyo and then mengine tutaona huko mbeleni how it goes.
And mi upande wangu matangazo yote nitafanya so that wagonjwa wanajua kabisa kama ni Jumanne na Alhamisi, wanajua ni siku gani ya kumuona daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake.
Okay. I know. Daktari bingwa. Sawa.
Yeah.
Hakuna neno. Unajua kwa sababu kwa sasa hivi bado niko pale kwenye ile hospitali nyingine. So I cannot like do full time, lakini at least I can try and work around hizo siku mbili tatu, then tuna I think we can work something out, yeah? Kwa sababu pia sio vizuri wagonjwa wanavyokuja hospitalini and then wanakosa huduma.
Asante sana.
It's very bad.
Yani it's bad, yani tuna paint picha mbaya sana.
It is. I hear you now. I hear you.
Yeah.
Tadei, kumbe ulikuwepo hapa. Yaani
Nimeita mpaka sauti imenikauka. Eh? Kwani haujui kama leo ni siku yangu ya marejesho jamani? Mbona mnanifanyia hivyo?
Najua mama, sema nilikuwa na mwanao Kivu. Ila kuna sehemu nimemwacha kidogo, wamuoji huko aseme wapi kapeleka vitu vyetu.
Amerudi saa ngapi?
Muda ambao wewe unatoka tu hivi naye naingia. Nikamwambia tulia hapo hapo. Yaani wala ndani hajaingia. Nikamwambia tuondoke, nikaondoka naye.
Ehe, kakwambia vitu vyangu kaweka wapi?
Mwanao yule bogus kabisa ise. Kauza vitu vyote.
Mtume! Kauza? Huyo mtoto ni mgonjwa. Tena ugonjwa wake kama sio pole huu ni pepo punda. Lakini mimi nakwambia hivi, yes mwendawazimu. Mimi vya kwangu atarudisha. Vya kwangu mimi atarudisha, mtoto atakuja kuniua huyo.
Na mimi ndio maana nikaamua nimchukue nimpeleke polisi moja kwa moja.
Polisi tena? Ah, we na wewe unachukuaga vitu haraka. Wewe unajua kabisa polisi hawana dogo. Ah, mimi sitaki bwana.
Unaona mambo yako? Mimi mama ningefanyaje? Mwana mwenye kile nikisema nimshike nimwadhibu, unaombea msamaha licha ya hivyo. Nikimuuliza basi vitu umepeleka wapi, mara huku mara kule, bla bla zinakuwa nyingi. Nikasema sasa hapa isiwe tabu. Nimempeleka kule, najua kule ni sehemu salama nzuri, watamuoji atasema vitu kapeleka wapi.
Ah. Yaani kule ni kumpa mwenzio mikosi. Yaani ushampa tayari mwenzako mikosi, kumpeleka polisi. Ah, mimi nimekwambiaje? Mlete nyumbani, tumalize hapa hapa nyumbani mwanangu.
Unaona mama eh? Sasa nisikize nikwambie, mwanao yuko polisi. Ukitaka enda kamtoe, utakiacha. Ila nasema tena mama, ila sitaki lolote mnishirikishe kuhusu wewe na Kivu. Nishasema. Maana undani kila siku Kivu. Kivu nani?
Nyinyi mtaniua jamani, watoto mtakuja kuniua mimi. Eh? Nife kibudu kabisa jamani. Watoto wasiosikia. Ah, mimi bwana nimechoka jamani. Yaani nimechoka, nimechoka. Ka, watoto aina gani hawa? Eh? Huyu anaongea huyu, huyu anafanya hili, huyu anafanya. Jamani, na mimi nina moyo. Sio jiwe. Ah, kwa hivi mtaniua.
Unajua tatizo lingine, hospitali mkishakosa huduma na madaktari, it's very bad. Na pale ambapo wagonjwa wanakuja na wanakosa kabisa madaktari wa kuwahudumia, inaumiza sana. That's very bad.
Sana sana.
So we'll work something out. We'll work something out. Yes.
Derek.
Ah, say vipi?
How you doing, bro?
Good man. Long time no see.
You good?
What's up?
Nipo kaka.
Karibu.
Nipo mjini.
Asa karibu.
Asante.
Yeah.
Nipo mjini kaka.
Yeah, karibu.
Yeah. Nilirudi toka ulivyotubwaga kwenye uchaguzi.
Ah, bana. Ishaisha. Ishaisha hayo. Hey. Kuna nini kinaendelea? Do you know this guy?
Yes.
Mnafahamiana?
Yes, tunafahamiana ila tunaongelea.
Wow. Ni nini hiki? Mbona sielewi?
I'm sorry, Derek.
Hey, Desire, we
Tunaweza tukafanya this some other time, not today. I'm sorry.
Hey, Dr. Desire.
Unajua dada, tumeongea mengi sana, lakini kwa jinsi ilivyo, mbuzi yule ana miguu minne, lakini akimuona binadamu anakuja tu basi.
Unalia nini mwanangu? Eh? Umepatwa na nini?
Mommy. Mommy.
Kizee, mbona unanitia simanzi mama yako? Kuna nini mama?
Mommy. Mami, sijawahi mimi. Sijawahi kupitia udhalilishaji na unyanyasaji kama siku ya leo mama.
Mbona unaongea hivyo? Tatizo nini? Niambie basi mama yako.
Mama, hili swala mimi siwezi. Sipendagi kabisa na unajua sipendi kabisa kulizungumza. Lakini ndo limeniuma mami. Limeniuma mama yangu. Mungu mimi. Hivi mami, kwani mimi sikutamani kuwa na wazazi wenye uwezo mamangu?
Ulitamani sana. Tamani.
Nilitamani kuwa na wazazi wangeweza hata kunisomesha mimi.
Nani alikuwa anadhani kwamba mimi kuuza mwili nilikuwa napenda? Au alikuwa anafikiria kwamba mimi kuuza mwili wangu mimi nilikuwa na enjoy? Nilikuwa nafanya hivyo ili tu kuweza kujisomesha mama yangu. Ulikuwa una uwezo. Lakini ati mtu from nowhere anahisi kwa sababu anajua udhaifu wangu mimi, anaweza akaja akanitia aibu, akanidhalilisha mbele za watu. Mama, no, imeniuma ma. Imeniuma jamani. Imeniuma mimi. Ah.
Kwani wewe, mimi nataka nielewe jambo moja. Huko ulikokuwa, ulikuwa na nani na mlikuwa mnaongelea nini?
Mbele ya mtoto wa waziri mama, mimi sura yangu naiweka wapi mimi? Nawaangaliaje watu mimi Desire? Nawaangaliaje watu mimi jamani?
Mtoto wa waziri?
Ah!
Ulikuwa unaongea nini na Derrick mwanangu? Na mbona hukuniambia ulipotoka Desire?
Mama, unamjua Derrick? Mbona hujawahi kuniambia?
Mimi namuonaga tu kwenye vyombo vya habari na kwenye magazeti. Na mara nyingi anaambatana sana na mama yake.
No mama, unanidanganya. Unanidanganya mama. Unanidanganya na nimechoka. Nimechoka mama, kila siku kunificha. Leo utaniambia ukweli. Ni nini kinaendelea kati ya wewe na ile familia? Kwa sababu hata nilivyokuambia nimepata kazi hukufurahishwa. Nini kinaendelea mama? I want to know the truth.
Hakuna kitu chochote. Mimi nawafahamu tu kutoka zamani na mpaka mama yao anapopata uwaziri, mimi sikuendelea tena kuifuatilia ile familia mpaka leo unavyoniona.
Mama, naomba uniambie. Mimi ni nani? Familia yangu ni kina nani? Na nimetokea wapi? Kwa sababu mama, nimechoka kuishi maisha ya vificho na siri kila siku. Nimechoka mama. Inaniuma.
Sasa hizi afande.
Salama mama, karibu.
Asante. Nimekuja kumuulizia mwanangu anaitwa Kivu.
Umekuja kumuulizia? Kwani polisi ni sehemu za kuulizia watoto wenu?
Mwanangu aliletwa jana hapa. Kwa hiyo nimekuja ili nimtoe kwa dhamana.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni mamake mzazi kabisa wa kumzaa.
Mwanao yuko ndani, lakini kwa maelezo aliyoyatoa na kuyaacha aliyemleta ambaye ni kaka yake, ameomba asitolewe na mtu yoyote mpaka yeye mwenyewe akifika kesho jioni.
Ha! Ana wazimu. Mimi nimekuja, nimeleta kila kitu kwa ajili ya kumtoa mwanangu dhamana yake. Haya mambo mengine yataendelea.
Nenda pale kaunta, kajaribu kuzungumza na aliyewachukua maelezo. Mkikubaliana haina shida, dhamana iko wazi.
Sawa. Nashukuru.
Karibu.
Mambo mengine
Kila kitu. Na sitanii mama. Sitanii kabisa. Na ukiwa unanielezea, naomba unielezee maelezo yaliyonyooka. Sijui tunaelewana?
Lakini Desire, hili jambo si tulishalifunga mama, na tukasema hatutaliongelea tena mpaka tutakapokuwa tayari.
Mawazo yanabadilikaga mama. Tena mawazo yanabadilika vizuri sana. Mama, nimechoka. Nimechoka. Mimi ni mtu wa aina gani? Mimi kila siku naishi kama sio binadamu. Eh? Mimi mtu gani? Binadamu wa aina gani mimi? Sijui origin yangu, sijui wapi nimetoka. Kila siku mimi niwe ni mtu ambaye nipo tu jamani. Dudu si dudu, sijielewi. No mama. No. Naomba uniambie tena mama, sikutanii. Sikutanii mamangu. Naomba uniambie ukweli.
Unakwenda wapi Desire? Eh? Unakwenda wapi?
Naenda sehemu ambayo hutowahi kuijua. Hutowahi kuijua mama, mpaka pale ambapo utakuwa uko tayari kuniambia ukweli wa kila kitu kinachonihusu mimi. Na nitarudi humu ndani when you're ready. Otherwise mama, hautoniona.
Nisamehe mwanangu. Niache leo nipumzike. Kesho nitakwambia kila kitu unachokihitaji.
It's okay mama. Wala usijali. Utaniona ukiwa tayari.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gidawa, kama ilivyo mwenda pole jikwai, ndo utaniamini usipo.